Ele na Lee wana urafiki usioguswa tangu utoto. Wameweka sheria zao za dhahabu: hakuna siri, hakuna wivu, hakuna kuchukulia mapenzi ya ndugu wa rafiki. Lakini kila sheria ina udhaifu wake na kila moyo una mapenzi yake. Wakati Ele anapomgusa Noah, kaka wa Lee, kila kitu kinavunjika kama kioo, urafiki unatetemeka, moyo unachanganyikiwa, na tamasha la busu linageuka kuwa uwanja wa vita vya hisia. Kila busu ni kosa, kila tabasamu ni hatari. Lakini swali linabaki, je, kuna sheria yoyote inayoweza kuizuia nguvu ya mapenzi ya kweli?
Napenda kuanza movie yetu, ila kabla sijaanza, nakutakia siku njema wewe pamoja na uwapendao, na waombea siku yenu iwe ya furaha zaidi, na bila kupoteza muda tuweze kuianza movie yetu.
Hadithi inaanza na marafiki wa muda mrefu Elina na Lee ambao wamekuwa pamoja maisha yote kama mapacha. Lee ana kaka mkubwa anayeitwa Noah Flynn ambaye ghafla anawasili wakati Elina na Lee wanacheza kwenye bwawa la kuogelea nyumbani kwao. Elina anatambua kuwa bado ana hisia za siri kwa Noah japokuwa amekuwa akijizuia kwa sababu ya kanuni ya rafiki yao ya tisa inayosema kuwa haruhusiwi kumpenda Noah. Hali hii inamchanganya sana kwa sababu moyo wake unataka kumkaribia lakini urafiki na Lee unamzuia. Mambo yanakuwa magumu zaidi shuleni pale Elina anapokosolewa kwa kuvaa sketi fupi ya sare na mvulana fulani kumvamia mbele ya wenzake. Noah anaingilia kati kumtetea, jambo linalosababisha wote wawili kupewa adhabu. Baadaye Elina anajaribu kuondoa mawazo kwa kusaidia Lee kubuni wazo la kibanda cha busu kwa ajili ya kuchangisha fedha kwenye tamasha la shule. Wakati huo akiwa kifungoni, mvulana aliyemkosea anaomba msamaha, lakini Noah anaonyesha hasira zake kwa namna ya kipekee. Licha ya hayo, marafiki wanapanga kufanikisha kibanda hicho kwa ahadi kwamba Noah pia atashiriki, japokuwa ukweli ni kwamba hajakubali. Usiku wa sherehe kubwa ya wanafunzi, Elina anaamua kumshawishi Noah, lakini anamkuta akiwa na msichana mwingine na anapomwalika kushiriki kibanda cha busu anakataliwa moja kwa moja. Badala ya kuvunjika moyo, anaamua kufurahia usiku na kuendelea kujiburudisha na wenzake. Hata hivyo, anajikuta akilewa kupita kiasi na kuanguka huku Noah akimbeba kimya kimya bila yeye kujua. Tuandikie kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata. Asubuhi yake anaamka akiwa chumbani kwa Noah na anapata aibu kubwa baada ya kugundua yupo akiwa amevaa fulana yake pekee. Elina akijaribu kutoka chumbani anakutana uso kwa uso na Noah ambaye anamcheka kwa utani kwa jinsi alivyo na aibu. Anapojaribu kujificha nyuma ya pazia ili kuficha mwili wake, Noah anamletea nguo zake zilizokuwa sakafuni, lakini wakati wote macho yake hayana aibu. Wanapoinama wote kuchukua nguo, vichwa vyao vinagongana na kumfanya Elina angukie juu ya Noah, jambo linalomfanya asikie aibu maradufu na kuondoka haraka sana. Siku inayofuata akiwa na Lee shuleni, wanajikita zaidi kutengeneza kibanda cha busu huku wakicheza kwa furaha na kupakiana rangi mwilini wakicheka kama watoto. Baadaye Elina anaingia bafuni kujiosha, lakini kwa bahati mbaya anajikuta akiingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha timu ya mpira ya Noah. Wachezaji wote wanamshangilia ila Noah anakasirika na kumtaka aondoke mara moja. Elina akiwa na hasira anaamua kuonyesha kuwa yeye si mtu wa kudhibitiwa na kwa ujasiri anaondoa blauzi yake na kucheza mbele ya wachezaji kabla ya kuondoka. Tukio hili linamfanya Noah akose maneno huku akihisi mchanganyiko wa hisia. Usiku wa tamasha la kuchangisha fedha, kibanda cha busu kinakuwa kivutio kikubwa, wanafunzi wengi wakiwa wamepanga foleni ili kupata busu. Lakini matatizo yanaibuka kwani Noah bado hajakubali kushiriki na Elina amelazimika kudanganya kuwa atakuwepo. Wakati msichana mmoja akiona kuwa anayefuata kwenye foleni ni mvulana asiye maarufu, anajiondoa na rafiki zake wanamlazimisha Elina aingie kama mbadala. Bila kutarajia, Noah anajitokeza kwenye foleni na anakuwa ndiye anayefuata. Akiwa amefungwa kitambaa machoni, Elina anaendelea kunong'ona kuwa hajawahi kubusu mtu kabla, wakati Noah anamvuta karibu na kumpa busu la ghafla lenye hisia kali. Moyo wake unadunda kwa nguvu akigundua kuwa ni Noah, na kwa muda wote anajikuta akipotea kwenye ulimwengu wa hisia zake. Wakati umati wa wanafunzi ukishangilia busu lile la ghafla, moyo wa Elina unakimbia kwa nguvu akijua ni Noah aliyembusu. Anajawa na mchanganyiko wa furaha na hofu kwa sababu alikuwa tayari anahisi kitu cha kipekee kwake, ingawa alijua wazi hairuhusiwi kwa mujibu wa kanuni ya rafiki yake Lee. Anashindwa kujizuia na mwili wake unatetemeka kwa msisimko. Anakimbia kumtafuta Lee na kumweleza kila kitu kwa kuwa hataki iwe siri. Lee anakasirika sana na kumkumbusha kuhusu sheria yao ya tisa, akimuonya wazi kwamba hatakaa azungumze naye tena endapo ataendelea na mapenzi Ya siri na kaka yake. Elina anajawa na hatia na machozi yakimtiririka akimwomba rafiki yake msamaha, lakini Lee anabaki mkali. Baada ya kuondoka kwa hasira, Elina anakwenda kukusanya mabaki ya mabusu yale na anakutana na Noah akiwa karibu na msichana mwingine, jambo linalomuuma. Akiwa mwenye huzuni anaamua kurudi nyumbani peke yake, lakini Noah anamfuata na kumshawishi apande pikipiki yake. Mvua inanyesha njiani, wakalazimika kusimama chini ya kivuli cha gazebo. Wakakaa karibu, na wakati ule hamu ya kimapenzi inachukua nafasi na Elina anamruhusu Noah kumbusu tena. Mara hii hisia zinakuwa nzito zaidi, ila anavuta pumzi akimkumbusha kwamba hataki kuwa kama wanawake wengine aliowahi kuwa nao. Noah kwa mara ya kwanza anafunguka na kumwambia sababu ya kuvutiwa naye ni kwa kuwa yeye ndiye pekee anayemkosoa na kumwonyesha ukweli bila woga. Wanakumbatiana na kubusu kwa muda mrefu, lakini usumbufu wa mlinzi unaowapata pale unawafanya waondoke haraka, huku moyo wa Elina ukiwa na mashaka makubwa. Usiku wa sherehe ya ufukweni, Elina anajikuta akiburuzwa na mwanafunzi mmoja hadi kwenye birika la maji moto huku akijaribu kujinasua. Noah anaingia kwa hasira kumwokoa akimvuta haraka, lakini tabia yake ya kukosa uvumilivu inamfanya aanze kumpiga vibaya yule kijana hadi wengine wanakimbilia. Tuandikie kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata. Sababu hatamdhuru. Njiani wanapumzika karibu na alama maarufu ya Hollywood ambapo mvua ndogo inapita na hewa inakuwa tulivu. Elina anamwangalia kwa jicho la shaka na upendo kwa wakati mmoja, na ndipo anamuwekea masharti kadhaa ya uhusiano wao, ikiwemo kusitiri mapenzi yao ili Lee asijue hadi atakapojikusanya nguvu za kumweleza mwenyewe. Noah anakubali kwa shingo upande, lakini hawezi kuzuia kumkumbatia na kumbusu tena, akisisitiza kwamba hisia zake kwake si mchezo. Mapenzi na Elina anaanza kushawishika kumpa nafasi zaidi licha ya hofu moyoni. Siku zinazofuata wanakuwa wakikutana mara kwa mara kisiri wakiwa mbali na macho ya Lee. Wanashirikiana hata usiku mmoja ambapo wanajikuta wamelala pamoja. Mapenzi yao yanazidi kukua na hata kama Elina anajaribu kujizuia, anatambua ameangukia penzini na Noah, lakini hofu kubwa inabaki moyoni mwake ikihusu urafiki wake na Lee na namna atakavyoweza kumweleza ukweli huu mzito. Siku moja Elina akiwa kwenye gereji anajaribu kutafuta vifaa vya kumsaidia Noah kutengeneza pikipiki yake, lakini kwa bahati mbaya anajikata kidogo na Noah anaharakia kumsaidia kumfunga jeraha. Wakati huo Lee anaingia ghafla na kumkuta Elina na Noah wakiwa karibu sana. Akiwa na hasira anamshutumu kaka yake kwa kumuumiza rafiki yake na kutaka kumpiga, lakini Elina anamzuia kwa machozi akimweleza ukweli kwamba haikumdhuru. Hali inakuwa ngumu zaidi kwa sababu Lee anahisi amesalitiwa na rafiki yake wa karibu. Muda mfupi baadaye anagundua kupitia ishara kwamba Elina na Noah kweli wamekuwa wapenzi kwa siri. Moyo wake unavunjika na anakimbia huku Elina akimkimbilia kumwomba msamaha. Noah naye anajaribu kueleza, lakini Lee anasema hataki kumsikia tena na kumshutumu kwa kuiba kila kitu maishani mwake ikiwemo urafiki pekee aliyouamini. Katika hasira Lee anamshambulia Noah, lakini nguvu zao haziwezi kulingana. Noah anamshika na kumzuia bila kumpiga, lakini kwa macho ya Lee hii ni fedheha kubwa. Elina anabaki akilia huku Lee akiondoka kwa pikipiki akiahidi hataki tena kuwa karibu nao. Noah naye akiwa na uchungu anamwacha Elina akisema ni vibaya kila mara kulaumiwa kwa makosa ambayo hakutaka. Akaondoka akimwacha binti huyo katika hali ya maumivu makali ya kupoteza rafiki na kuhatarisha mapenzi yake. Wiki zinazofuata Noah anaanza kutokuwepo shuleni mara kwa mara, jambo linalotishia hata mahafali yake. Wakati huo huo Lee anamkwepa Elina kabisa kana kwamba hajawahi kumjua. Moyo wake unazidi kuvunjika kila siku anapomwona rafiki yake wa karibu akimpuuza. Anajikumbusha kanuni ya saba ya urafiki wao iliyosema haijalishi mmechukiana kiasi gani, rafiki wa kweli unasamehe kama atakuletea ice cream. Kusema neno na kuondoka. Moyo wa Elina unazidi kulegea. Wakati huo huo Noah anapata ujasiri wa kuzungumza na baba yake Elina na kumwambia hana majuto kumpenda binti yake na yupo makini kumlinda. Hatua hiyo inamfanya binti amini upendo wao si wa kupita. Siku moja akiwa kwenye arkade, Lee hatimaye anamkaribia na kwa aibu anamualika kucheza muziki. Mwanzoni anakataa, lakini polepole wanacheka na kurudisha kidogo ukaribu waliopoteza. Usiku wa prom unawadia ambapo Elina anahudhuria na Lee pamoja na Rachel wanacheza kwa furaha na kukumbuka miaka yao ya shule. Anajihisi huru hadi anapoona jukwaa limepambwa kwa kumbukumbu ya kissing booth yao ya zamani. Kabla hajashangaa, Noah anaingia ukumbini na wote wanabaki kimya. Ghafla kwa nguvu zote Noah anatamka mbele ya hadhara kuwa anampenda Elina. Wasiwasi unamkumba kwa hofu ya kumuumiza Lee tena, na hivyo anakimbia nje akiwa amechanganyikiwa.
Noah anamfuata Lei nyumbani na kwa mara ya kwanza anamwomba msamaha kwa kumpiga na kwa kuficha uhusiano wake na Elina. Anamweleza kwa dhati kwamba hisia zake kwa Elina ni za kweli na si mchezo wa muda mfupi. Pia anakumbusha kuwa kesho anaondoka kwenda Harvard, hivyo hana muda mwingi wa kubishana, bali anataka Lei ajue anamheshimu. Anampatia zawadi ndogo na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, akimwacha mdogo wake akiwa kimya akitafakari. Usiku wa siku inayofuata, sherehe ya siku ya kuzaliwa ya Lei inafanyika kwa mtindo wa costume party ambapo Elina anavaa vazi la Batgirl na Lei anajitokeza akiwa amevaa mask ya Batman. Ingawa moyo wake bado unamuumiza, anajaribu kufurahia pamoja na wageni. Baadaye anamwambia Elina kwa huzuni kwamba Noah anaondoka leo kwenda Harvard na labda ni bora iwe hivyo ili urafiki wao usivunjike zaidi. Elina anakubaliana kwa maneno, lakini ndani yake moyo wake unamwambia bado anampenda Noah kwa nguvu zote. Sherehe inaendelea kwa shangwe, lakini yeye anakaa kando akiwa na mawazo. Hatimaye anashindwa kuvumilia na anaondoka kimya kimya huku machozi yakimtiririka. Lei anamfuata na kumkuta akiwa amekata tamaa. Anamwambia wazi kwamba hawezi tena kujificha. Anamkiri anampenda Noah na kama rafiki yake hataki kukubali basi bora waachane. Lei akiwa ameguswa na huzuni hiyo anaamua kubadilika na kumruhusu afuate moyo wake, akimwambia kwa mara ya kwanza kwamba mara nyingine ni bora kuvunja sheria walizounda utotoni kama zinaumiza furaha ya kweli. Tuandikie kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata. Baada ya baraka za Lei, Elina anakimbia kuelekea kwenye gereji walikopanga kukutana na anatarajia kumpata rafiki yake, lakini anashangaa kumwona mtu aliyedhani ni Lei akiwa amevaa barakoa ya Batman. Anapokaribia kugundua ukweli, anapiga breki ya ghafla na karibu agongane na gari lingine. Anakata roho baada ya kuona kwamba si Lei bali ni Noah aliyekuwa amejificha chini ya vazi hilo. Noah anamwomba kwa moyo wote amweleze hisia zake kabla hajaondoka, akiwa amechanganyikiwa lakini amejaa upendo. Wanaamua kutumia saa chache zilizobaki kushiriki kumbukumbu za mwisho. Wanapanda pikipiki ya Noah na kuzunguka mitaa wakicheka, wanakumbatia na kufurahia kimya cha usiku. Hatimaye wanafika uwanja wa ndege ambapo Noah analazimika kuingia ndani. Macho ya Elina yanajaa machozi anapompa busu la mwisho. Anamwambia watafanya kila wawezalo kudumisha mapenzi yao hata kama umbali utakuwa kikwazo. Noah anamkumbatia kwa nguvu kisha anaondoka taratibu kuelekea kwenye ndege, Elina akibaki nje akilia kimya lakini akihisi moyo wake umejawa na matumaini. Anarudi nyumbani akiendesha pikipiki ya Noah huku akitabasamu kwa uchungu akiwaza juu ya kumbukumbu ya kissing booth iliyowakutanisha na kuandika mwanzo wa hadithi yao ya mapenzi.
Unataka kuclick ili kuondoka, ila na kuomba uweze kunipatia sekunde yako moja. Imenichukua masaa 5 kutafuta movie, imenichukua masaa 6 kuweza kutengeneza script, na imenichukua masaa 7 kuweza kuandaa video nzima na MB za kutosha ili kukufikia wewe kuenjoy. Ila nachokuomba ni kuweza kubonyeza kitufe cha subscribe, haitokugharimu gharama yoyote, hautopungukiwa na chochote, ila zaidi utaweza kupata furaha kwa sababu nita-upload movie ambayo utaitaka kwenye comment section. So please subscribe.